Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Ni siku nyingine tena bwana, na masaa machache mno ama dakika chache mno ndizo ambazo zimesalia kushuhudia mchezo wa JS Kabylie dhidi ya Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Njoo tukusogezee na tukuletee kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huo mchezo. Mambo ni moto, mambo ni hivi, mambo ni hatari kweli kweli, na matangazo haya bwana, uzuri yanaruka moja kwa moja kutokea Morogoro Tanzania. Na hapa bwana, wale wataalamu wa location, hapa ni wapi? Nyuma yetu kuna daraja maarufu kweli kweli kwenye huu mkoa wa Morogoro. Ukivuka hili daraja ndio unaenda sehemu moja inaitwa Matombo huko, Mtamba, unaenda sehemu huko panaitwa Kisaki, Dutumi, unaenda Matambwe. Je, hili daraja linaitwaje? Hiyo ni homework ambayo nakupa kwa wewe mtaalamu wa location. Lakini ukishindwa, basi mwisho wa kipindi nitakwambia hapa ni Morogoro sehemu gani ambapo kwa sasa tour yetu iko huku na tunarushia matangazo kutokea huku. Mapunda Steven, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mambo ni mangapi yanakwenda vizuri na mangapi yako sawasawa huku Morogoro?
Kwa Morogoro mpaka sasa kwa asilimia 95.9999 mambo ni mazuri kweli kweli, lakini hizo asilimia 4.11 ngapi huko tunamwachia Mungu.
Okay. Inshallah.
Yes.
Bwana, kabla hatujatazama kikosi cha Young Africans dhidi ya JS Kabylie, nafikiri tutazame kwanza ni mchezo wa aina gani ukitazama kwa mujibu wa timu zote mbili na matokeo ya michezo ya kwanza ambapo kila mtu alipata, mmoja akiwa nyumbani mwingine akiwa ugenini.
Of course utakuwa ni mchezo ambao wa kimbinu zaidi kwa sababu tunafahamu JS Kabylie mechi ya kwanza hakuweza kupata matokeo mazuri akiwa kule nchini Misri, lakini pia Yanga mchezo wa kwanza alipata matokeo mazuri akiwa nyumbani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo obviously kitakachokuja kutokea ni kwamba JS Kabylie atahitaji kuweza kujivuta angalau aweze kukusanya alama moja, wakati huo atakuwa amempa loss Yanga kwa kupoteza mchezo mmoja pia. Kwa hiyo watakuwa wanatai katika point tatu tatu, lakini wakati huo pia Yanga pia naye atakuwa anahitaji kuweza kupata alama tatu nyingine ili aweze kujikusanyia uhakika wa kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, aweze kufikisha alama 6. Kwa hiyo tunategemea kuona mchezo wa kimbinu sana baina ya makocha hawa wawili, lakini yote katika yote tunakwenda kuona kimakaratasi Yanga akiwa anaonekana kuwa kama timu ya kwanza kuingia katika mchezo huu kulingana na current performance iliyopo kwa sasa, lakini pia hata aina ya wachezaji ambao waliopo katika kikosi cha Yanga ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa katika michuano hii ya klabu bingwa kulinganisha na JS Kabylie.
Yeah. Okay.
Ukiangalia kwa JS Kabylie wachezaji ambao wana uzoefu wa mpira wa Afrika Mashariki na Kati ni wale wachezaji wawili tu, ambaye ametokea Singida na yule ambaye alikuwa anachezea Simba Sports Club, yes, wakina Arthur Bada.
Anachezea Simba, yes. Arthur Bada.
Lakini kinyume na hapo unaona kwamba ni wachezaji ambao hawana details za kutosha kulingana na mpira wetu wa Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia upande wa Young African kuna wachezaji ambao wana historia ya kuweza kucheza katika ligi za kaskazini akiwemo Musa Balakonte, lakini pia wapo wachezaji ambao waliweza kucheza katika Yanga ile ya mafanikio mpaka wanafika fainali wanacheza na USM Alger, akiwemo akina Dickson Job, wakina Ibrahim Bacca, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, umeona bwana, wakina Maxi Mpia Nzengeli.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kila sababu ya Yanga kuonekana kwamba ni timu ya kwanza ukilinganisha na JS Kabylie.
Yeah. Yes. Okay.
Yeah.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunazitarajia dakika 90 kuwa za moto kweli kweli kati ya wenyeji JS Kabylie dhidi ya Yanga kutokea Dar es Salaam Tanzania. Na sisi tuko Morogoro Tanzania, ndipo ambapo tunazalisha vipindi vyetu kwa nyakati hizi, lakini muda si muda ama muda si punde bwana, moja kwa moja na sisi tutakuwa tunarusha matangazo yetu kutokea Dar es Salaam Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli na Tanzania yetu, tua ya kutosha hasa kwenye mkoa huu wa Morogoro mji kasoro bahari. Bana, tutazame sasa kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu, mambo yako vipi?
Na tukiangalia kikosi nategemea kumuona kocha wa Yanga Pedro Goncalves akiwa anakuja, sio tofauti sana na kile ambacho kilikuwa kimeanza katika mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat, lakini tukimuona Yanga akiwa anakwenda kucheza ugenini, naona approach ikiwa ya tofauti kidogo, hataweza kuingia katika approach kama alioingia nao kwa FAR Rabat.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo huenda kukawa kuna mabadiliko machache ya kikosi kulingana na matumizi ya mechi husika, lakini pia ninamuona Ninamuona Israel Patrick Mwenda akiendelea kuaminiwa na mwalimu, lakini pia ninamuona Max Nzengeli akiendelea kuaminiwa na mwalimu. Sababu ipi? Sababu ni kwamba kwanza ile energy ambayo wanakuwa wanaitoa, lakini kitu cha pili kulingana na matumizi ya mechi husika kwamba inahitaji kwamba uwe away. Jambo la kwanza kwa away, usipoteze mchezo, maana yake kwamba nenda katafute sare au katafute suluhu.
Yeah.
Lakini approach ya pili ni kuhakikisha kwamba unapata alama tatu. Kupoteza inakuwa ni nje kabisa ya matarajio. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Goncalves atakuja kwanza kwa rotation ya kwanza hakikisha kwamba hawezi kupata kuruhusu goli. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja golini ataendelea kumwamini Djigui Diarra. Kwa nini Djigui Diarra? Kwa sababu ndio golikipa ambaye mwenye uzoefu mkubwa, lakini pia ndio kipa namba 1 wa Young African. Ni kipa ambaye ana historia ya kuwa na clean sheet nyingi katika michuano ya CAF hadi anaifikisha Yanga fainali, lakini pia ndio kipa ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba Goncalves lazima tu ataenda kuanza na Djigui Diarra.
Yeah.
Lakini pia eneo la upande wa kulia Israel Patrick Mwenda ataendelea kuaminiwa katika kikosi kwa sababu ya consistency aliyokuwa nayo, current performance yake imekuwa bora sana. Lakini pia upande wa kushoto kwa matumizi yawezekana mwalimu akatusurprise akaanza na Chadrack Boka. Kwa maana gani? Kwa sababu ya kuweza kutoa energy ya kuzuia na yes, kuliko kushambulia.
Energy ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia.
Kwa hiyo huenda mwalimu akamwamini Chadrack Isaka Boka, lakini inawezekana pia akachezesha watu wawili, akawa Israel nani, akawepo Mohamed Hussein Tshabalala, akawepo na Chadrack Isaka Boka, kwa maana kwamba katika upande wa kushoto akawa na energy ya watu wawili ambao wana uwezo wa kushambulia na uwezo wa kuzuia.
Okay. Tshabalala na Shadrack Isaka Boka wa kuzuia.
Kwa hiyo inawezekana mwalimu akaingia katika kikosi hicho, lakini tukiangalia katika ile uhalali wa backline, basi naona Boka pamoja na Mwenda wanaweza wakasimama pale katikati kama kawaida, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job.
Okay.
Tukipanda pale juu, eneo la kiungo cha juu, mwalimu anaweza akaanza na Duke Abuya, akaja akaanza na Mudathir Yahya Basi, akaja akaanza na Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wanaweza wakaiweka ile na utatu mtakatifu wa pale katikati, kwamba hawa wanapoamka vizuri basi uti wa mgongo wa Yanga unakuwa uko salama zaidi. Lakini pia tukipanda eneo la mbele zaidi tunampata Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia anaweza akaanza na Celestine Ecua, kwamba hawa wanaweza wakawa ni sehemu ambayo wanaweza waka drive mpira kwa urahisi zaidi na kwa uzuri zaidi.
Yes.
Kwa nini naanza na Ecua na mwacha Edmund John na mwacha Offen Chikola? Kwa sababu Ecua toka afike ndani ya Young African hajapata mechi game time ya kutosha, lakini pia hajaaminiwa vya kutosha. Kwa hiyo ninaamini mwalimu atapokuwa amemwamini Ecua kama alivyomwamini katika mechi iliyomalizika, ile confidence ya mchezo inakuwa yuko juu zaidi na anaweza akafanya kitu cha hali ya juu. Lakini tukija kuangalia pale juu katikati, inawezekana kabisa mwalimu akamwamini akaanza na Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu mpaka sasa yupo katika tiba ya kisaikolojia, na mechi iliyomalizika, tofauti iliyojengwa sasa hivi kwenye alama na tofauti iliyojengwa katika kundi lao ni sababu ya Prince Mpumelelo Dube.
Yeah.
Aliweza kutumia nafasi finyu akaifanya kuwa goli. Kwa hiyo naamini mwalimu anaweza akaingia na Prince Dube pale ili kuweza kuweka mambo sawa sawa.
Sawa.
Wakati huo Andy Bobo Boyel atakuwa nje akiwa anausoma mchezo.
Mchezo.
Lakini hata kama kitu surprise akianza na Andy Bobo Boyel, no doubt, kwa sababu pia Prince Dube itampa confidence, atakuwa ashausoma mchezo na kuweza kuingia kwenda kufanya mambo ya ajabu zaidi, bwana Cisco.
Bwana we, huyo ni Steven Mapunda na hiko ndio kikosi chake kuelekea kwenye mchezo wa hivi karibuni. Dakika chache ndizo ambazo zimesalia. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Brian James, na nikwambie tu ya kwamba hili daraja sasa ndio nakupa kodi hapa, ni daraja la Ruvu ambalo lipo kwenye msitu wa Kibungo. Huu msitu mkubwa kweli kweli ambao unapatikana maeneo ya Kibungo na unaitwa msitu wa Kibungo, Morogoro, Tanzania. Hili daraja bwana ni daraja la muda mno na ni daraja lenye historia kubwa mno kwa mkoa huu wa Morogoro, hasa wanaokaa Morogoro vijijini wanaelelewa vizuri mno. Wakazi wa Morogoro naamini watakuwa wanakumbuka kitu wanavyoona daraja lao hili la Ruvu. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada bwana. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini tukuwakumbuke tu Bati Quality bwana. Wao ndio wazalishaji na wasambazaji wa bati aina zote, na ukitaka kupata bati bwana, piga simu nambari ambazo zinapita hapo chini ili uweze kuenjoy maisha na kufurahi usingizi mzuri wewe na familia yako. Brian James amesimamia mchongo.